Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Bwana Sebo, pole na mchezo kwako, ilikuwa ni mchezo namna gani dhidi ya Simba leo?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama bila mchezaji yote kuumia. Mchezo ulikuwa mzuri kati yetu na Simba. Tunaheshimu Simba kama timu kubwa, lakini mwisho wa siku Simba ametufunga. Tunaheshimu maamuzi yaliyotokea. 2-1 mechi imeisha.
Kipindi cha kwanza na kipindi cha pili vilikuwa vipindi viwili tofauti. Kipindi cha pili mlionekana kupeleka moto zaidi. Nini hasa mwalimu alizungumza nanyi wakati wa mapumziko?
Ni plani tu ambayo kocha amekuja nayo kipindi cha pili. Wachezaji amekaa na sisi chini, ameongea na sisi kipindi cha pili tumekuja ndio kama hivyo kilichotokea.
Safu ya ulinzi kipindi cha pili mlionekana kuwa solid zaidi. Bato yenu na washambuliaji takribani wawili watatu ambao walibadilishwa ilikuwa ya namna gani?
Mimi nadhani mechi ilikuwa nzuri kwa ujumla, ila mistake ndogo ndogo ambazo zimetokea ndio maana imesababisha kufungwa, ila tumesawazisha kipindi cha pili ili tusifungwe magoli na imeenda hivyo.
Hakuna sehemu yote ambayo unahisi wapinzani wenu waliwazidi?
Mpaka mtu anakufunga kwamba ujue tayari amekuzidi. Kwa hiyo tuwape hongera Simba kwa kutufunga mechi 2-1.
Neno la mwisho kwa wanapamba, mechi ya kwanza mlitoka sare, hii imepoteza dhidi ya Simba, ligi ndo kwanza imeanza na matumaini yao yako kwenu.
Ya, mimi nadhani wasikate tamaa kwa sababu ligi ndio kwanza mechi ya pili, ya kwanza tumesuluhu na Dodoma, hii mechi ya pili na Simba tumepoteza. Timu wanayo wana Simba. Wanapamba timu wanayo. Kwa hiyo tujipange kwa mchezo unaofuata mechi na Azam FC tutaenda kufanya vizuri. Ila timu ipo. Inshallah.